Yesu ni nani?
Ni Mungu sampusa.
Oh, Yesu ni nani?
Ni Mungu sampusa.
Yesu ni nani?
Ni Mungu sampusa.
Ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu.
ukatae usipokataa,
Atabaki kuwa Mungu.
ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu.
ukatae usipokataa.
Mpatilie ndugu mkono, mwambie jiumbie kwanza furaha ya Roho Mtakatifu.
Jiumbie furaha Roho Mtakatifu.
Niko la kuona na huzuni tangu tuliingia, siwe nani alikunyota. Jisikie furaha ndani ya nyumba ya Mungu. Amen.
Amen.
Tunakuwa na neno ambalo tutajifunza kwa siku ya leo. Sije yetu inasema imani bila dhamiri inakufa. Imani bila dhamiri inakufa. Leso yetu inasema Bwana na wajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana ajitenge na uovu. Teme nasema msingi wa Mungu unasimama bila kujali tabia yako. Patilie ndugu mkono, mwambie msingi ya Mungu inasimama bila kujali tabia yako. Sawa. 1 Timothée chapitre 1 verset 19.
Timotheo wa kwanza sura 1 mstari wa 19.
Ndio.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa mwenye imani na dhamiri njema ambayo wengine wamesukumia mbali, wameharibisha imani. Katika hawa ni Himeneo na Aleksandro. Hawa nimewatoa kwa shetani wafundishwe wasitukane Mungu. Amen.
Tunakubariki kwa neno. Roho Mtakatifu we mwalimu, mimi nionekane speaker. Sijui kusema vizuri, lakini si hivi katika roho. Roho ana maneno ya fumbo ya maisha ya watu, kuifunua na kuipatia msingi wa neno lako. Neema yako ijifunue kwa wababa, kwa wamama, kwangu mimi mhudumu wa leo na kwa watumishi wako wote walioingia hapa. Taji ujasiri na nguvu na mamlaka katika uwezo na utendaji wa jina lako Yesu Kristo. Amen. Barua tunasoma ni barua ya Paulo aliandikia mtoto yake Timotheo akiwa Efeso. Na lengo la Paulo kumwandikia mtoto wake Timotheo huko Efeso, Paulo alikuwa amefungwa mara ya kwanza na mara ya pili. Baada ya kumaliza kufungwa, barua hii aliandika akiwa gerezani. Anamwambia Timotheo hata kama maisha yake ya hapa duniani yangekoma, Mungu angali anaishi. Alimdhibitisha Timotheo kuwa awe mwenye imani na dhamiri safi, ambayo wengine walikuwa wameanguka na walikuwa wameiacha imani. Na Paulo aliwataja katika hawa ni Himeneo na Aleksandro. Anasema watu hawa nimewatoa kwa shetani wasije wakamtukane Mungu. Ndugu ambao uliingia hapa leo, msingi wa mafundisho yetu umesikia. Imani bila dhamiri imekufa. Kuna dashe moja inasemeka zaidi kwa lugha ya Kimombo, science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Ni kusema nini? Akili bila nini? Bila dhamiri, ile akili inafanya nini? Inaharibika, inakufa.
Sasa watu wengi kwa muda huu wa mwisho wako na imani, ijapo wote wanaweza kuwa wana imani nje ya Biblia, lakini nao wanasema wana ile imani. Lakini msingi wa imani iliyo sahihi, Biblia iko wazi. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Inampatia mtu imani ni neno la Mungu. Nje ya hapo hakuna imani. Lakini leo tunasikia kwamba kuna imani za namna nyingi za kimadhehebu, na kila mmoja anajisifia imani yake. Lakini imani ambayo tuko tunafundisha hapa kureforme ni imani ya neno la Mungu, na ndiyo imani itapatia mtu ufalme wa Mungu. Na chanzo cha mtu kuwa na ile imani ni kusikia, na kusikia hutokana na neno la Kristo mwenyewe. Mwanasheria mmoja alimuuliza Yesu, unaposoma katika Luka
Luka
sura yake ya anzia pale 10:25,
10:25. Na tazama, mwanasheria mmoja akasimama akamjaribu akasema, Mwalimu, nitafanya nini nirithi uzima wa milele?
akamjaribu akasema nini? Mwalimu, ubarikiwe.
Akamwambia, katika Torati imeandikwa nini?
Akamwambia, Yesu akumwambia uko wa dini gani? Hapana, kwa sababu mbinguni hakuingia watu wa dini fulani. Mbinguni hakuna Roman Catholic, hakuna CEPAC, hakuna Selpa. Mbinguni hakuna Emene. Mbinguni hakuna Methodiste. Mbinguni kuna hekalu la Mungu Mtakatifu Yesu Kristo, na watakaoingia mle wanaitwa watakatifu.
Amen.
Sio mimi nilikuwa Mwanglikane, nilikuwa Msepake, nilikuwa Mwemene, nilikuwa Methodiste. Neza, mbinguni kunaingia watu ambao wanaitwa watakatifu. Na tazama, mwanasheria mmoja alimjaribu Yesu, akamuuliza swali, Mwalimu, nitafanya nini ili na mie siku moja nipate uzima wa milele?
Akamwambia, katika Torati imeandikwa nini?
Yesu alimwambia, katika hii Torati, hii neno la Mungu imeandikiwa nini?
Unasoma namna gani?
Kwa nini Yesu amuadrese neno? Kwa sababu humu ndimo mko imani ya kweli, imani yenye haina demagogie, kinyume na imani ya madhehebu yote.
Amen.
Humu mna imani ya kweli, imani ya kuwapatia watu njia ya uzima wa milele. Kuuliza kwake ni kutaka kujua njia ataipata kwa namna gani. Yesu anamwambia katika Torati imeandikwa nini? Unaposoma unaelewa namna gani?
Na alijibu akasema, upende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama we mwenyewe.
Akasema nini? Kwa roho yako yote, twende twende, na jirani yako. Kamwambia umejibu vema,
Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nao utaishi.
Bwana kubariki.
Amen.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye kama akirudi nyuma, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi si watu wa kurudi nyuma kwa kupotea, lakini sisi ni pamoja na watu walio na imani. Imani gani? Imani ya neno la Mungu ambayo itaokoa roho zetu.
Amen. Amen.
Hii ni tofauti na Catholic Roman, ni tofauti na Amen, ni tofauti na CEPAC, ni tofauti na Selepa. Hii ni imani ya kweli, ndani yake ukifundishwa kwa usahihi kabisa unapata njia ya uzima wa milele. Mwalimu, nifanye nini ili nipate kurithi ile uzima wa milele ambayo inaandaliwa Kwa watu uliowachagua. Anamuuliza swali, naye anamuuliza lingine swali. Je, uliona swali na jibu swali? Naye akamuuliza katika Torati yako imeandikwa nini? Swali bado haijawahi jibia swali. Swali lilikuwa, mwalimu, nifanye nini ili nipate kuingia katika uzima wa milele? Yesu pahali ya kujibia anasema katika Torati imeandikwa nini? Kumbi katika neno la Mungu ndimo muko njia ya usahihi ya kupatia mtu njia ya ufalme wa mbinguni. Katika Torati imeandikwa nini? Unasoma namna gani? Na alijibu akasema, ninasoma penda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Niulizie ndugu, je, unampenda Mungu kwa moyo wako wote? Mara nyingi unapenda baba yako kuliko Mungu, unapenda mama yako kuliko Mungu, unapenda kazi yako ya mikono Mungu, unapenda hata mume wako kuliko Mungu. Lakini alijibu akasema, imeandikwa, penda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote. Na ya pili inafuata, penda jirani yako kama we mwenyewe. Niulizie ndugu pale, unanipenda kuliko we mwenyewe kwa kweli? Ndio Torati ile. Ule mwenyewe anauliza anajibia nini? Sababu uadui ambao leo unasimama duniani ni uadui wa chuki. Unaona watu wanaabudu pamoja, ibada ya Kristo wanaifanya pamoja, huduma wanaifanya pamoja, lakini chuki na fitina ni ndani ya mioyo yao. Na ndipo Yesu alipotazama Wafarisayo akawaona ni wanafiki. Hakuna dhambi mbaya katika dhambi zote duniani kama dhambi ya unafiki. Unajua mlevi unaweza kumwona anatembea tembea hivi, akifanya hivi unasema huyu ni mlevi, na utajua kumuonya na kumwelekeza ulevi ni dhambi. Maandiko yanasema walevi wote katika ziwa la moto, kwa sababu namuona. Msharati ukimwona anaingia mkabale, anaenda fanya uzinzi, una jinsi ya kumuona na anaacha. Mtu ambaye anaitwa magicien, mganga, unaweza kumuonya na anaacha uganga kama unampatia maelekezo vizuri, lakini mnafiki huwezi kumuelewa. Mnafiki ni mtu anaweza kukuchekea, mnakula naye. Si unaona hapa niko nahubiri, naweza kuhubiri akajengwa, sema yote baba, na baadaye atatoka pale uko nahubiri nini? Unafiki ni dhambi tani. Mnafiki unaweza kula naye, unacheka naye, unafanya naye mambo yako yote, ukazania kuwa huyu tuko naye safari moja kwenda mbingu, kumbe na njoo adui yako bila we kufikiria. Yesu akauliza, fanya hivi katika ile majibu nao nipa nao. Kwa sababu Yesu alimwambia katika Torati inaandikwa nini? Na akasema imeandikwa, penda Bwana Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu yako yote. Pili, jirani yako kama wewe mwenyewe. Yesu akamwambia umejibu vyema, fanya hivi na wewe utaishi. Lakini kama ukifuata huyu mwenyewe alikuwa anasema hii maneno, hakukuwa katika usahihi. Kwa mwisho ukifuata lile andiko utasikia sasa wanakuwa na matangukano katika maneno ye mwenyewe aliikiri mbele ya Yesu. Na ndiyo maana Yesu dhambi ambayo alihamakia sana Katika Biblia ni zambi zaidi ya unafiki. Mtu anasema penda jirani, lakini anampenda kwa unafiki. We na shetani mko na zambi moja. We na shetani mko na hii zambi ilitawala dini ambayo iliitwa dini ya Kifarisayo. Twende haraka haraka, kamata hata Marko 7:5.
7 Marko mstari wake wa 5. Basi Wafarisayo na waandishi wakamuuliza, kwa nini wanafunzi wako hawafuati desturi ya wazee, lakini wanakula chakula na mikono michafu?
Ndio. Abu wanakula chakula na mikono yao michafu.
Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu wadanganyifu,
Kwa lugha nyingine Isaya alitabiri vema juu yenu. Katika Zanzibar anasema Isaya alitabiri vema juu yenu wanafiki.
kama ilivyoandikwa, watu wananiheshimu kwa midomo,
Watu hawa, sasa vile hapa tulifano tulicheza. Ni vizuri kama tunaweza cheza vile na vile, njoo mioyo yetu iko mbele ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu kisha kuwachunguza akaona kama ni wanafiki. Akawaambia, nyie mko wanafiki, na Isaya aliwahi kutabiri vema juu yenu wadafu. Kwa lugha nyingine anasema wanafiki, akisema watu hawa
watu hao wananiheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali nami, wananiabudu bure.
wananiabudu. Kumbe kuabudu haina shida, lakini mtu anaweza abudu lakini akaabudu bure. Kuabudu bure ni pale unaabudu na unafiki. Unaabudu kwa mlevi, unaabudu uko na chuki, uko na fitina juu ya ndugu, lakini unaabudu. Yesu akamwambia, Isaya alitabiri vema juu yenu wadanganyifu, kama ilivyoandikwa, watu hao wananiheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali nami, na wananiabudu, lakini wananiabudu bure. Nipatilie ndugu tu mkono, mwambie kuabudu hakuna. Lakini je, unaabudu kwa usahihi? Unaabudu kwa uaminifu? Unaabudu na roho yako iko na mahusiano mzuri na Mungu? Lakini unapochunguza watu wengi ambao leo wanaabudu, lakini mbingu inasema bure bure. Njoo wengi tena ni madhehebu, wanapiga vinanda kama vile wamizisi walitupigia pale vinanda, wanacheza kama na nyie mlicheza pale, wanatoa sadaka kama vile wengine wanatoa na kama vile na nyinyi mtatoa. Lakini Yesu anasema ibada ile yote ni nini?
Ni bure.
Bure. Unaweza fanya ibada ya bure, haimaanishi wewe kuruka kuruka uko sawa sawa na jinsi musicien hawa kidunia wanafanyaka, wakina JB Mpiana, Werrason na wengine. Hakuna difference ya bale na weye. Kama unaweza kuwa miongoni mwetu, lakini hauna mahusiano ya mzuri na Roho Mtakatifu. Uko pale kazi yako ni kuteta, uko pale kazi yako bulevi, uko pale kazi yako donc maisha ya hovyo. Lakini ikihitajika kuabudu, na wewe unajiingiza miongoni mwa wanaoabudu, noko mchawi. Unaabudu noko mchawi, unaabudu noko kamba, unaabudu noko tribale. Uko naangalia, unasikia mtu anakuambia sema sie na bandande hatupatanake. Mtu anakuambia sie bamushi na barega hatupatanake. Sie ba Babembe na Bafulero hatupatanake. Muko mnaabudu sasa nini? Weye roho yako kwa kweli inaabudu, inaabudu, lakini una bure. Na nini inavuruga sasa wengi? Shuka wakifundisha
Wakifundisha mafundisho yaliyo amri za watu.
sasa na mafausse doctrine sasa. Donc imani yao iko kwanza kinyume na parole. Unaona, kupona tena ingine wapendwa, kupona tena ingine inatokana na mwalimu mwenyewe alikufundisha. Kama mwalimu alikufundisha false doctrine, anakufundisha mafundisho ya akili yake, ideologie ya kidini, la fundisha parole de Dieu. Na utaenda vile mwalimu wako alikufundisha. Biblia inasema mwanafunzi hampiti mwalimu wake, lakini kila mtu aliye mtimilifu kama mwalimu wake. Unajua, ijapo Eglise de la inaweza kuwamo bavuguvugu, tukibachagula nina yua hawawezi kuwa bamingi. Sire mie mwalimu, tukichagula bavuguvugu miongoni mwa hii imani hawawezi tambuka 40. Selo gisi mimi nafundishaka na gisi mimi najua maono fanyaka, tuko tunaongea na Mungu. Kama humu mnaweza kuwa 100% ya ba chrétien, siwezi kosa 40 ya bapagani na 60 yenye ndabeba kwa baba. Niko siri, niko siri. Kwa nini? Kwa sababu kuna wengi miongoni mwenu walishasikia mafundisho na wako wanaitumikia kwa kweli, na kuna wengine miongoni mwenu ambao ni wanafiki, wanajifanya kondoo, kumbe ni imbwa za poli za mwitu, wadogo yake na Yuda Iskarioti, watu ambao waliharibika kwa akili yao wenyewe, watu ambao walikataliwa kwa maneno ya imani. Ninasimama niko nafundisha, iko nanitukana. Hata hapa ninasimama niko nafundisha, iko nanifanya hivi. Hata hapa ninasimama niko nafundisha, iko nanisemea na mumachafu na anasirika. Lakini acha nikwambie tu, kwa sababu wale Bwana aliwajua tangu zamani, aliwaweka tangu zamani ili wafananishwe na sura ya mwana wake. Na wale aliowaweka tangu zamani akawaita, na wale aliowaita akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki akawatia katika utakatifu. Asema wananiabudu bure, wakifundishwa na kufundisha mafundisho yaliyo maagizo. Nipatilie ndugu mkono, mwambie kuna maagizo na kuna neno la Mungu. Haujawahi sikia kwambia jeudi saint? Njoo nini? Siku takatifu. Na ingine siku inakuwa ya zambi. Si ni maelezo ile? Wapi na wapi? Le 8 mars. Una ile le 8 mama tutaba barabara musa kamata pakade. Mlibitosha maandiko gani? Si ideolojia ya watu ile. Le 8 mars simama hapa kwa barabara. Utaona basha kuwa na pakadri hapo. Bala mode. Biblia inasema wala msifananishwe kwa namna ya dunia, lakini mgeuzwe nia zenu kutoka katika dunia.
Hapana, ni sikukuu ya wamama leo, wanaume ndio watapiga. Sio mama, ni kazi yetu ni kutembea. Leo hii Mars ya mama delenka. Wapi Biblia iliwaambia kwamba kuna sikukuu yenu nyinyi wakina mama na muingie barabarani mkamate pakadri? Pakadri ya nini mnakamataka? Na mnakuwa mnaenda wapi? Ba mama muulizane kwanza kule tunakuwa tunaenda wapi ile leo Mars? Hamwezi patiana. Juu ya nini nawaambia ni kweli. Leo hii Mars mwingine anaambia bwana yake leo wewe ndio utapiga. Sasa ile agizo ya le 8 Mars mlisoma mu Biblia gani? Sikukuu ya wakina mama. Asena njoo na nyie sikukuu yenu mlipewaka ya kutawala. Lakini Mungu yeye anasema kwa sababu umesikia sauti ya nyoka, kutaka kwako kutakuwa kwa mume wako naye atakutawala. Ni neno la Bwana. Paulo akasema, lakini simupi mwanamke ruhusa kufundisha wala kutawala mwanamume, kwa maana Adamu aliumbwa kwanza na Hawa baadaye. Lakini anakutilia ile ni nani? Union Nations Unies, le 8 mars. Na nyie mko na sikukuu yenu, inaomba muingie barabarani mkamate pakadre. Bwana atuhurumie sana. Imani yetu iko kinyume na maagizo ya watu. Hii mafundisho yote tunaenda kunjia ya msalaba, ukaitosha maandiko gani? Imani yetu iko kinyume. Njia ya msalaba haiko katika neno la Mungu, ni maagizo ya watu. Bwana asifiwe sana. Mwanamke ni mpodo, ulitosha maandiko gani? Biblia inasema wanawake kwa mavazi yanayofaa pamoja na adabu na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kuvaa vitu vya dhahabu na lulu, lakini kwa matendo mema, kama inavyowapasa wanawake wanaokiri kuogopa Mungu. Lakini akiwa mchungaji ambaye analilia zaidi sadaka, anakuambia mwanamke ni mpodo. Mpodo ya mwanamke wa Kikristo ni utakatifu. Ba mama, mpatiane kwanza mkono, mwambie mwenzako mpodo yetu sisi wanawake wa Kikristo ni utakatifu. Kuna mwingine akikono na vale ile kitambala pale anasema usenzi. Akwambia sie tuko mu modernisme. Akiwa ndani ya hii vile akitembea anasema unaona nyinyi mko bavi natoka sijue wapi na wapi. Biblia nini? Wakorinto wa kwanza sura 11:5.
Wakorinto wa kwanza 11 fungu lake la 5.
Ndio.
Lakini kila mwanamke anayeomba anaotabiri
Kila mwanamke anayeomba wala anayetabiri
pasipo kufunika kichwa chake,
kama unaanza Mungu wala unaanza tabiri lakini unaacha kichwa yako wazi,
anapatiza kichwa chake haya.
Ndio neno la Mungu ile, na ndio taratibu ya Ukristo. Lakini utakutana mwingine anafunga meshe yake, bierena yake, rite priste site mene mene gidi. Sasa unajiuliza, huyu Mungu mwenyewe anasema ndiko, na huyu wa mene gide wapi na wapi? Haleluya,
Amina.
Ile ndio iko natushangaza leo. Hauwezi acha neno la Mungu baada wewe ya kuenda kinyume na neno la Mungu, uite Mungu uzanie kuwa Mungu atasikia. Mungu hasikii wenye dhambi. 9:3, twende haraka. Yohana wa habari njema.
Yohane 9:31. Basi tunajua Mungu asikii wenye dhambi, lakini kama mtu akiabudu Mungu na kufanya mapenzi yake, huyu anamsikia.
Twende.
Tunajua Mungu asiki yake mtu kama anachanga. Unachanga dunia na unachanga Mungu. Ifiwe sana. Fata bimoya. Usijichanganye we mwenyewe. Maisha ya wokovu haiko ya kujichanganya. Ipatilie ndugu mkono, mwambie maisha ya wokovu haiko ya kujichanganya, lakini ni ya kujiamulia. Ndio. Wokovu ni kuamua. Sasa leo Wakristo wanaishi na hipokrisi, unafiki, ile ambayo nilitangulia kusema. Anabakilia msingi ndatubu. Biblia inasema kama tukifanya zambi nyuma ya kupokea kujua kwa kweli, haibaki tena zabihu kwa ajili ya zambi, lakini tutazamie hukumu. Mungu ajali, unapiga magoti, Baba unisamehe, niliiba, nilizini, nilikunywa pombe. Mungu anaangalia decision gani uko nayo kwa wewe kuacha bile vyenyewe uko nasema. Sasa Wakristo leo ni watu wa kujua kama anaweza ingia kanisani, neno likihubiriwa linamchoma, anatubu. Baada ya kitoka kanisani anakuwa nje, anaweza tena fanya kenye anajisikia tena, akirudia akisikia mhubiri anatone juu ya ile zambi, tena anachomwa moyo. Wakiuliza wangapi wanatubu, naye anatubu miongoni mwa wale walitubu. Lakini tena akitoka nje ya kanisa anarudia tena zile zambi zake, lakini tena akirudia tena anatubu. Utapoteza muda wako bure. Fanya maamuzi, kama ni zambi uende kule zambi, kama ni Mungu Mungu, jidetermine muneno la Mungu na ujue kwamba kazi niko nafanya Mungu atanilipa. Haleluya.
Amina.
Mungu anakataa na anatuomba msimamo wetu. Nipatilie ndugu mkono mwa Mungu anakuomba msimamo wako.
Ninajua matendo yako.
Hakuna kenye utafichika Mungu. Sikia. Benye utadanganyaka ni wawili. Hautadanganyaka zamiri yako. Unaomba lakini hauna Mungu. Unahubiri lakini hauna Mungu. Unaimba lakini hauna Mungu. Unatoa sadaka lakini uko mpagani. Pale zamiri yako hautaidanganya. Ni kitu kenye utajua maisha ya kiroho. Pili, hautadanganya Mungu, kwa sababu Biblia inasema Mungu anajua yote na ni mkubwa kuliko hata zamiri yetu. Ni hawa wawili hautawadanganya, zamiri yako mwenyewe na Mungu wa mbinguni. 3:18, twende haraka haraka, lakini
Waraka wa kwanza Yohana 3:18.
utarudia pale kwenye ulikuwa.
Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi.
Watoto wadogo, usipende kwa neno. Yaani Yohana aliona kama kuna wengine wanakamata imani muhipokrizi.
Yeah.
Anaweza sema lakini vyenye anasema haviishi. Na ndio maana hapana kwa confiance na kila kenye kinasemeka. Angalia maisha ya ule mtu. Kama eske ile maneno iko nasema anaishi wala anasema tu kwa kujipendeza. Twende frère.
Tusipende kwa neno wala kwa ulimi,
Tusipende kwa neno wala kwa ulimi,
lakini kwa matendo na kweli.
Lakini kama tutapenda Mungu, tumupende jo ile. Hautategemea mwanadamu na utaangalia mwanadamu siku zote za maisha yako, kwa sababu uko na Mungu. Unajua wapi kwenye nafanyaka mwanadamu anaanza tegemea mwanadamu? Ni pale kwenye hauna mahusiano mzuri na Mungu. Unazoona mwanadamu mwenzako ndio anaweza kukusaidia. Mwanadamu mwenzako ndio anaweza kukupatia cha kukula. Mwanadamu mwenzako ndio atakupa cha kuvala. Lakini mtu anayemtegemea Mungu hajali wanadamu, anajali Mungu. Kwa sababu gani? Mahusiano yake iko mzuri na Mungu. Lakini wakati mahusiano yako haiko mzuri na Mungu, utategemea wanadamu. Na ile ndio teke ya maisha yako.
Nafurahiaka kitu kimoja maisha yangu. Maisha yangu si wake ona mwanadamu seme huyu ndo anaweza kunisaidia, huyu ndo anaweza nipa kitu fulani, wala kama nina banana na huyu maisha yangu itakuwa bien. Ninajua tu kitu kimoja kwa maisha yangu, siku ndaachaka huyu Mungu ninahangaika. Njoki si mimi najua ndani ya maisha yangu ya kiroho, siku ndaachanaka na huyu Mungu njo siku ndakufaka na njo siku lwangu lutaimbwaka. Mimi kusema mimi nategemea fulani, baba yangu mkuu juu ni gouverneur, ndugu yangu fulani sababu ashakuwa bilionnaire. Neza nategemea Mungu, na kila kitu ninafanyaka natangulizaka Mungu wangu, nisaidie Baba. Na ile njo ikuwe tabia yako. Pana tia watu mwakili, kazi ya watu watakudecevoir, na mtu akikupa leo, kesho yake atakufuta na Mungu, utaona vyenye Mungu anafanyiaka watu. Haleluya.
Amen.
Mchungaji alikuwa anaimba, sina mashaka tena, Yesu ameniokoa, sina mashaka mie, Yesu ameniokoa.
Yesu ameniokoa, ameniokoa.
Hata kifo ikikuya, hauna woga na kifo, kwa sababu najua sina deni ya mwanadamu, sina deni ya shetani. Nikiondoka ndakuwa mu mikono ya Baba. Maliza.
Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna imani mbele ya Mungu.
Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuko pia na Mungu. Haleluya.
Amina.
Niulizie ndugu, roho yako inakushtaki nini mbele ya Mungu?
Je, moyo wako inakushitaki nini mbele ya Mungu?
Kama ikushitaki ni vizuri, lakini kama uko na abudu na uko naomba na unafanya huduma, sijue ya uhubiri, sijue ya uimbaji, sijue uko mtoaji, lakini roho iko inakuhukumu, hey, uko unapoteza muda wako bure. Muda wako ngilienda imalizia kunganda wala muhotele ufanye vinyo utafanya, sababu kwanza haki ya zamiri na kushtaki. Maliza.
Na lolote tunalomba tunalipokea kwake, kwa kuwa tunashika amri zake na kutenda maneno yanayopendeza machoni mwake.
Maliza. Tunashika amri zake Leta neno.
Na hii ndiyo amri yake, ya kwamba tunaamini jina la mwana wake
Tuliamini jina la Kristo.
Yesu Kristo, na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupenda sisi.
Twende. Na ndio msingi ya ile huyu aliuliza katika Torati imeandikwa nini? Unasoma namna gani? Sasa penda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na ya pili penda jirani yako kama we mwenyewe.
Amen.
Wakristo, kwa nini tunashitakiana leo? Fitiniana leo? Kwa nini kupanda mbegu ya fitina kati ya ndugu na ndugu? Kwa nini hauhesabu ndugu yako kama we mwenyewe? Lakini kanisani unaingia, huduma unafanya, ibada ikihitajika unaruka, lakini ndani yako shetani amekaa kwa roho ya chuki na fitina. Roho ya mtu ikiwa ndani Mungu, utamuona amo tunda ya mapendo. Hana roho ya kusengenya, hana roho ya kupanda fitina kati ya ndugu, hana roho ya choyo, ana roho ya kujichunguza na kujiangalia, nilikosea, mahusiano yangu na Mungu iko mzuri wala iko mubaya. Lakini shida za Wakristo wengi wanajivunia karama. Akiomba mapepo yanaruka, tunaenda tunaenda, anasema niko na Mungu. Lakini kumbuka kama andiko linasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukutabiri kwa jina lako, na kwa jina lako tulitosha pepo wachafu, na kwa jina lako tulifanya matendo mengi ya uwezo? Halafu nitawaambia, ondokeni kwangu, sikuwajua ninyi wakati wowote. Kana karama itangulie wokovu. Mtu anaweza kuwa na karama lakini hakuokoka. Unaweza jua hubiri, unaweza kuwa muombaji, Unaweza kuwa mhudumu, shemasi, evangeliste, mzee wa kanisa, mchungaji, lakini karama ilitangulia wokovu. Na karama ikitangulia wokovu ni aksida kubwa sana. Hakuna siku utajitambuaka. Utakuwa naona kama wewe ile kazi ndio itakubeba mbinguni. Kutosha mapepo haitatubeba mbinguni. Kutabiri haitatubeba mbinguni. Kuona maono wala kupata ndoto haitatupeleka mbinguni. Kitatupeleka mbinguni ni mtu kuwa na mahusiano mzuri na Roho Mtakatifu na kuwa na tabia ya. Na ndiyo maana Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza sura 9 ukishuka 26, nisije nikahubiri wengine, mimi mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Kumbe alijua kama kumbe naweza hudumia na ninahubiri wengine, lakini nakuwa kilalo, ninavusha wengine, mimi mwenyewe ninabakia. Kitaua Ukristo na kinaua Ukristo leo. Wakristo wanapopata vipawa vya Roho Mtakatifu wanasahau kuwa na mahusiano mzuri na Mungu, kama utakatifu ndio itawapatia ufalme wa mbinguni. Lakini kitu cha maana zaidi ni itatupatia ufalme wa mbinguni ni mtu kuwa na utakaso, kutembea na woga wa Mungu. Neno libaki kwenu na kwangu. Amina.
Amen. Accordez-moi la chance de devenir ton enfant tous les jours.
Nakosea mara nyingi, sitaongeza tena kukosea.
Que je puisse être un chrétien qui va marcher dans la sainteté.
Roho ya uzinzi niondolee Baba, roho ya uasi samehe Mungu, nione huruma Mungu mkamilifu, nisamehe Bwana, nitakase Bwana, nisafishe Bwana kwa uovu wote, kwa mawazo mabaya, kwa masemi mabaya, kwa manunguniko, kwa tamaa ya macho, kwa tamaa ya mwili, kwa kiburi ya uzima, kwa njia zote za ujinga.
Conduis-moi la chance, Seigneur. Purifie mon cœur. Purifie mes pensées, mes désirs charnels, Seigneur. Purifie-moi. Je suis qu'animé. Je suis en train d'être conduit par la chair.
Yesu nihurumie,
Oh,
nione huruma Baba, sistahili Bwana, siende mbele za uso wako, nione huruma Jehova, nisamehe Baba kwa udhaifu wote.
oh, asubuhi ya leo kanisa liko hapa, neema yako iko hapa Bwana.
Naomba rehema ya neema.
Tunahitaji rehema, tunahitaji umbe kanisa upya, rudisha sura ya kanisa ya kwanza ndani ya eglise.
Sema Bwana Yesu, timiza ahadi zako ulizozisema tangu mwanzo.
Bwana Yesu, timiza ahadi zako ulizozisema tangu mwanzo.
Kama utainua kanisa na utalipanua na utaliongeza.
Kama utainua kanisa na utalipanua na utaliongeza.
Timiliza haja ya moyo wangu leo.
Timiliza haja ya moyo wangu.
Fungua vilivyofungwa.
Fungua vilivyofungwa.
Ni muda wako Bwana ya kukamilisha uwezo wako ndani ya maisha yangu.
Ni muda wako Bwana ya kukamilisha uwezo wako ndani ya maisha yangu.
Mchana wa leo ninaamini ya kuwa unafanya njia mahali pasipo na njia, unatengeneza mambo ya ajabu isiyowezekana inaenda wezekana.
Mchana wa leo ninaamini ya kuwa unafanya njia mahali pasipo na njia, unatengeneza mambo ya ajabu isiyowezekana inaenda wezekana.
Asante Bwana kunifungua, kufungua maisha yangu, kufungua nyota yangu ambayo ilichezewa na wachawi, ilichezewa na walozi, ilichezewa na walozi.
Asante Bwana kunifungua, kufungua maisha yangu, kufungua nyota yangu ambayo ilikuwa na wachawi, ilichezewa na walozi, ilichezewa na wamashi.
Asante leo kunifungua katika jina la Yesu.
Asante Bwana leo kufungua katika jina la Yesu.
Funguliwa Bwana, nakufungula Bwana, nakufungula Bwana, nakufungula rigo kapasere kete kapa.
Neema yako inafungua kanisa. Baba, unafungua njia, fungua maono haya.
Tawala Baba, tenda makubwa Baba, tenda maajabu Bwana. Fungua wazee wa kanisa, fungua Wakristo waimbaji, fungua wazee wa kanisa, fungua korale, fungua baba, fungua madhabahu, fungua evangeliste, fungua communauté. Rito karakapase yatakaparakasetepa kapase. Uwezo wako Baba utende maajabu, utende maishara, jifunue kwa watu wako, waende ishi matukio, waende ishi miujiza, waende ishi baraka, waende ishi mafanikio. Rikapakase yatakapase rurakakapaka rirekasete. Uwezo wako utende tofauti kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Uliingia na malaria, uliingia na tifoide.
Hey!
Vita ya ndoto, vita ya ndoto, kila roho inayosumbua afya yako, Tumbo kuluma, ulitumia chakula ya sumu mpaka sasa ingali kinakusumbua. Kila uwezo wa giza, kila maarifa ya kuzimu, gusa mahali kuna kusumbua, vita na mashambulizi tangu sasa. Waombaji zungurukeni katika mkutano katika jina la Yesu.
Gusa mkutano Bwana, gusa watoto wako, aliyeingia na tumbo, uponyaji mguse, aliyenauma kichwa, miguu inauma, macho inauma, tumbo inauma, tunavuruga roho za kuzimu zishindwe.
Pokea uponyaji, pokea nguvu, pokea ufungulifu. Bwana kuguse, Bwana waponye kila roho ya giza, kila roho ya mashambulizi, rika pakasete linapingana na uwezo wa giza, napingana na ulimwengu wa giza. Tibu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu.
Ale moto, ale moto, ale moto, nawasha moto kwa jina la Yesu.
Naharibu makusudi ya wachawi, kila roho ya giza, kila makusudi ya giza, kila mamlaka ya kuzimu, magie rouge, magie blanche, magie romaine, puissance de l'air, ekaka, maikari, rose croix, gouvernement satanique, ninakemea kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji, pokea uponyaji.
Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, funguliwa. Bwana kuguse, Bwana kuguse kila roho ya giza, kila roho ya mashambulizi, kila roho ya wachawi ninaifukuza ndani ya afya yako, naifukuza ndani ya mwili wako, naifukuza ndani ya afya yako kwa jina la Yesu. Pepo za anga, pepo za makaburini, kila uwezo wa giza, kila maarifa ya kuzimu, era kapasete, uwezo wako Baba uzunguke ndani ya mkutano mzima, ondoa magonjwa, ondoa vita na mashambulizi, roho za upinzani, roho za uchawi, roho za ndoto mbaya, makusudi ya wanadamu ninakemea kwa jina la Yesu. Ninaharibu kila roho ya giza, kila mamlaka ya giza, kila makusudi ya giza kwa jina la Yesu. Fukuza, fukuza wachawi, fukuza pepo wabaya, fukuza pepo wabaya, fukuza pepo wabaya, fukuza pepo wabaya, fukuza pepo wabaya katika jina. Asante Yesu. Piga roho mbaya, fukuza, yende mbali na watu wako. Roho ya umaskini, roho ya mikosi, roho ya laana ya vizazi, roho ya vifungo, na kemea katika jina. Asante Mungu Mtakatifu, mwenye uwezo, neema yako izidi kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana kwa kazi yote unafanya mchana wa leo. Roho kwa endeleta matokeo ya ibada ya leo. Ni mara yetu ya kwanza kufanya ibada ndani ya hii nyumba, na Roho kwa ende wafungue watu wako. Roho kwa ende wapatie dhahabu unayotayarisha. Roho kwa ende wapatie matukio iliyoahidiwa na wewe kwa ajili ya kwenda kuwapongeza kwa kazi yote wamekwisha kufanyizia. Asante kwa utukufu wa leo ambao umepita utukufu wa jana na juzi. Asante kwa neema unaendeleta katika watu wako na kuwafungua kiroho, kimwili, kwa jina la Yesu uliye Mwokozi na Bwana tunaomba. Amen.
Yesu ni nani? Yesu ni nani? Oh, Yesu ni nani? Yesu ni nani? Ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu,
ukatae usipokataa,
atabaki kuwa Mungu.
ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu.
ukatae usipokataa.